Bana, kuanzia jana kuna story kubwa kabisa ambayo inaendelea huko Instagram kuhusiana na kifo cha mtoto mdogo kabisa wa miaka 6, na mtoto huyu inasemekana kwamba alikuwa na ukaribu sana na tajiri mkubwa kabisa Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Chief Godlove. Unajua Watanzania wengi sasa hivi wanamjua Chief Godlove kutokana na vitu mbalimbali ambavyo amevifanya kuanzia mwezi wa kwanza hadi sasa hivi. Tumeona namna ambavyo Chief akisaidia watoto yatima, akisaidia watu mbalimbali wenye shida na vitu kama hivyo. Hivyo amejipatia umaarufu mkubwa haswa mwaka huu wa 2024. Hivyo sasa hivi Tanzania wanajua vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kuhusiana na Chief Godlove kutokana na pesa zake na vitu mbalimbali ambavyo Chief anavifanya. Lakini jana tumepata taarifa kwamba mtoto huyu mdogo kabisa ambaye anahusiana na Chief, yani kuna baadhi ya watu wanasema kwamba huyu ni mtoto wa kufikia wa Chief Godlove, na wengine wanasema huyu ni mtoto wa siri ambaye ni wa Chief Godlove, na wengine pia wanasema Chief Godlove pamoja na mama wa huyu mtoto wana urafiki wa karibu kabisa, ndio maana Chief alikuwa karibu sana na mtoto huyu. Sasa mtoto huyu amefariki siku ya juzi hapana. Inasemekana kwamba mama wa mtoto huyu alienda kwenye sherehe na moja kwa moja akaamua amwache mtoto wake kwa rafiki yake ambaye ni bodaboda, na inasemekana kwamba alivyorudi alimkuta mtoto wake amefariki, lakini hatujajua amekufa kifo gani, yani alikuwa na amedondoka au amefanyaje, lakini inasemekana kwamba ni kama ameumizwa hivi maeneo ya kichwani. Sasa kuna baadhi ya watu wanahisi labda pengine amedondoka au ameuawa. Sasa kuna story mbalimbali ambazo zinaendelea, lakini kwenye comments pale chini, ukienda pale chini kwenye comments, watu wengi wanahisi labda pengine ukianza kuhusisha na pesa pamoja na mali ambazo Chief Godlove anazo, na Watanzania wengi wamekuwa wakiuliza kwa muda mrefu sana kwamba Chief Godlove ana issue gani ambazo anafanya na anatoa wapi pesa ambazo zinafanya Chief Godlove aweze kuishi maisha ya gharama kabisa na vitu kama hivyo. Sasa kuna wengine wamekuwa wakihisi kwamba pengine ana pesa za kishirikina, pengine anatumia uchawi ili kupata pesa zake na vitu kama hivyo. Ndio maana kuna baadhi ya comments nyingi sana leo hii ukiingia kwenye Instagram, watu wengi wamekuwa wakimvamia Chief Godlove kwamba itabidi atueleze vizuri pesa anatoa wapi, la sivyo watu wengi watahisi kwamba pengine ameweza kumtoa mtoto huyu kafara. Haya ni maneno ambayo kwa asilimia kubwa wanaongea huko Instagram mashabiki na watu wengi sana ambao wanamfuatilia Chief Godlove kwa leo hii wanatamani sana Chief Godlove aweze kutuelezea kwamba pesa zake anatoa wapi, na asipoeleza basi moja kwa moja wanasema kwamba watahitimisha na kusema kwamba Chief Godlove ana issue za Freemason au ameweza kumtoa mtoto huyu kafara. Lakini ukiangalia kiundani kabisa sidhani kama ni kweli, na haya ni maneno tu ambayo watu wengi wanaongelea huko Instagram, kwa sababu ukiangalia kiundani zaidi Chief Godlove namna ambavyo alikuwa anaishi vizuri kabisa na mtoto huyu, inakuwa ni ngumu sana kuamini kwamba inawezekana ametolewa kafara mtoto huyu. Hilo ni jambo ambalo si kweli kabisa, na of course ni maneno tu ya Watanzania na watu wengi wanasema kwamba ni kafara, lakini pengine kuna jambo ambalo itabidi lichunguze zaidi kuhusiana na kifo cha mtoto mzuri kabisa, mtoto wa miaka 6. Bana, hapo chini hebu niambie unahisi nini haswa kinaendelea kuhusiana na hili jambo ambalo hadi sasa hivi linaongelewa sana huko mtandaoni. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema.